Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki.
Namuona a anashanga a na mkia wake anatingisha neno linaloanza na herufi a a a a a. Karibu mrembo, nikusaidie nini?
Yaani wewe unisaidie mimi? Kisonoko mimi, mwanamke na genge langu? Au mimi nikusaidie wewe?
Kumbe wewe ndo Kisonoko?
Haha, kumbe taarifa zangu umezipata eh? Unanionaga kwenye TV au umezipata hapa hapa?
Nilisikia tu watu wa gengeni wakisema kuwa kuna mdada huyu anaitwa Kisonoko, chembamba chembamba, kikorofi, mwili wake hauna nyama, kumbe ndo wewe.
Na inaonekana wewe mgeni hapa. Taarifa zangu inaonekana umezisikia juu juu tu. Haya, kulikoni? Umefungua biashara kufanana na mimi, taarifa za hapa ukupewa?
Sidhani kama kuna sheria ambayo inakataza mtu kufanya biashara ambayo inafanana na mwingine. Siku zote biashara ni biashara huria. Na ukisema habari za sheria, hizo sheria zenu ambazo nyinyi mmeweka na wewe mwenyekiti wenu mpumbavu mpumbavu kwenye genge lenu, nimezifuata zote. Amenipa utaratibu wote, nimeufuata na ndio maana nimeweza kufungua hili genge. Kama nisingeufuata nisingeweza kuwa hapa. Kwa hiyo njoo taratibu dadangu. Usinipandishe kisukari. Oho, mimi mkorofi, uko Vingunguti ananijua. Nikianzisha balaa langu hakuna mtu anayesogelea. Idi Babylon Mnyamwezi anakaga pembeni mwenyewe. King Shua anasema, "Oh blaza tulia, utaua mtu." Wewe.
Aha, na wewe kweli kuku mgeni. Ndio maana unakamba mguuni. Sasa kama taarifa zangu hujazipata, au umezisikia, basi ndo mimi. Yaani ukisikia Kisonoko ndo mimi. No money, no service. Na hiyo biashara uloianzisha hii itakupeleka kubaya.
We dada koma we. Nani kuku mgeni? Mi mwenyeji. Hayo maneno ukisema kule kwetu Vingunguti unafungwa, tunakushtaki mchana kweupe, mshenzi we.
Aha. Kwa hiyo kumbe kuku mgeni alafu ushaotambawa eh? Unaanza kuruka sasa. Ulivofika taratibu za hapo ulipopewa ukuzimaki vizuri eh? Mimi huwa sishai biashara na mtu. Haswa na mtu kama wewe. Yaani umekuja juzi tu unaanza mbwembwe. Genge umelizoea vizuri eh? Sasa mimi ndio ili genge nalimiliki mimi. Na mimi ndio mtu mwenye genge langu. Nadhani umenielewa.
Ukizingua mahala mbona utafunga biashara?
Aha. Na ndio maana hivi vidada vyembamba huwa havidumu hata kwenye ndoa. Vinaolewa mwezi wa tatu, wa nne vishaachika. Kwa sababu ya huu mdomo mdomo, vinaongea sana maneno mengi, vina shombo. Ila hapa kanoa mtaniona hivi. Ah, we mi wa Vingunguti na kaza. Ai.
Genge, genge, genge letu. Ah. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care.
Ehe babu wewe, yaani kama umekuja kufuata karanga na energy za bure, ili sio shirika la misaada, nataka hela. Upo?
Aku, mimi wala sijafuata hizo karanga na hiyo energy. Nimekaa mtaani, nimehesabu siku zangu, nimeona zimetimia. Kwa hiyo mimi nimekufuata hapa, twenzetu loji nikaichape. Maana nimemisi na miezi 8 sijaipata.
Hivi unajisikia wewe? Kabisa. Eti nimehesabu siku zangu, nimeziona zishatimia, nataka nikaichape. Ukaichape nini? Ngoma? Nyasi? Au kamchape ng'ombe? Sikiliza baba, mimi na wewe hatuendani. Niangalie kuanzia juu mpaka chini. Jasmine Mikope mimi, mtoto mdogo pesa nyingi. Na wewe kicheko tunafanana? Eh? Ukaichape ya kwangu, utaiweza?
Kwa hiyo unanikazia nkankanga. Sasa kwa taarifa yako, naenda kumwambia mumeo kila kitu kwamba wewe ulikuwa unatembea na kiburi mayai, kaenda kaipiga, kaichapa, naenda kumwambia ubaya ubaya.
Ehe. Uliona wapi mchuzi wa mbwa unanywa baridi? Mchuzi wa mbwa unanywa wa moto. Yaani ungelifikisha jambo vile vile la moto moto, angekuelewa.
Lakini mchuzi ushapoa. Tumboni haufanyi kazi, sawa? Sasa kwa taarifa yako, nenda kamwambie, na kama unajiamini wewe kidume, nenda kafikishe salamu. Alafu mimi huyo bwana nimemweka hapa, kajaa kwenye kiganja changu, afulukuti haemi. Yaani wewe utamwambia mchana, mimi naongea naye usiku. Muda huo yupo hapa kifuani kajaa. Honey, baby, wewe hata kusikiliza nini wewe? Kicheko wewe, usokuwa na haya. Cha umbea wa mtafu ndio ukalala na mimi Jasmine. Wewe kacheza unapochezaga.
Ah. Usichokijua ninaitwa Kicheko, daktari wa umbea aka King wa mtaa. Kwa hiyo nitachoenda kumwambia mumeo lazima anisikilize, lazima akubali. Oh, Kicheko, unajua Kicheko umbea wako mtamu, nafurahi kusikia umbea wako. Lazima aseme hivyo, nitamwambia na ataniamini, hata kama unalala naye usiku. Ah, hiyo ni bure kabisa. Ubaya ubaya.
Usipende vya bule bule utauponza. Utauponza wewe, utauponza. Kicheko, utauponza. Vya bule vinaua.
Nikwambie kitu. Juzi kuna mdada hivyo hivyo alijishaua, alijishongondoa, alininyima. Tulikubaliana akaninyima. Unajua nilifanya nini?
Utanifanya nini?
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji, aha, we Kicheko na lana. Napenda kung'oa kope makompempempe. Nishamng'oa kope yako, unajisikiaje? Imeingia tamu hiyo.
Toka hapa.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge.
Kwa nini unataka watu wakuone wewe ni mjumbe ambaye huna maana? Hivi ulichuja maamuzi yako na kuyafikiria kabla ya kufanya hichi ambacho umefanya?
Kwa nini umeamua kujivua nguo?
Labda ndugu yangu nizungumze jambo moja katika hili. Unajua katika maisha siku zote hakunaga usaliti wa bahati mbaya. Na hakuna mtu ambaye anaweza akateleza mpaka akadondokea kwenye familia za watu. Huo ni uongo. Ila kwa bahati mbaya ndugu yangu, mimi niliteleza, nilipitiwa ibilisi tu ndugu yangu, wala sikuwa na maana hiyo. Na wala ndugu zangu msinifikirie vibaya, kwa sababu hii dunia tu. Shehe.
Umepitiwa? Yaani hata wewe mwanaume unasema umepitiwa? Hujapenda? Kwa hiyo ulishindwa kabisa kutafuta namna nyingine ya kufanya, kweli? Hadi ukaruhusu hili jambo litokee.
Yaani kitu ambacho haukijui. Mimi najua kumshawishi mtu, lakini yeye ndo kalazimisha. Sasa kama mtu anakuletea kabisa mpira uwapa upige, utashindaje kufunga ndugu yangu wakati goli unaliona? Ningefanyaje mimi ndugu yangu? Kalazimisha mwenyewe. Anafanyaje hata kama ni wewe? Can you imagine?
Sasa nisikilize kwa makini. Kwa hicho ulichokifanya, kwa maamuzi uliochukua, utajutia maisha yako yote.
Ndugu zangu, unataka kunifanya nini sasa? Hebu niambie ukweli, kwa sababu mimi ni binadamu tu ambaye sijakamilika, na kama nilivyokuelekeza nimekosea. Sasa tena mpaka unataka kunipa adhabu? Tusifanyiane hivi bana, hayo sio maisha. Nisamehe ndugu yangu, ubinadamu kazi.
Maele, kwa nini mmeruhusu Narabuku akashinda tena kile kiti cha uwenyekiti?
We baba we, yani utakuja kuua watu kabisa. Wengine tuna pesa zetu mjini hapa, yani kitu ambacho haukijui ndugu yangu. Nimepambana kadri ya uwezo wangu, ila katika maisha kuna watu washaandikiwa hawawezi kushindwa. Kuna watu ni majini. Yule bwana akashindikana, yule Narabuku, yule akili hana. Mimi nimemvulia kofia nikavaa, kashindikana yule bwana. Kila nikichekecha mambo hayakai, mpaka wajumbe wengine wa kitongoji kingine wamempigia kula yule bwana akapita. Sasa ningefanyaje? Nimehangaika peke yangu kula ya no, lakini imeshindikana. Jini lile sasa kulisikia.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali.
Narabuku,
Kisonoko we, mbona umeweka X kwenye uso wako? Kuna shida gani?
Narabuku, hivi sheria za hapa gengeni umezisahau? Tulikubaliana vipi? Mbona unatoka nje na makubaliano?
Nasahau vipi sheria za genge hizi wakati mimi ndo nimeziweka?
Nikipunguza munkali hautonielewa. Shida ipo na wewe unaijua, kwa sababu tulishakubaliana hakuna mtu yote kufungua biashara inayofanana na mimi. Leo hii kwa nini umlete yule kuku mgeni afungue biashara kufanana na mimi?
Kuna mtu kafungua biashara inayofanana ya kwako? Kwa mamlaka yapi? Kwa nguvu ipi? Na nani kamruhusu kufungua biashara ambayo inafanana na wewe?
Si yule pale kuku mgeni muda wote anatembea na kamba mguuni.
Alifungua biashara kufanana na wewe?
Sio kufungua biashara kufanana na mimi tu. Yaani ni amekutusi, amekutukana. Yaani mimi na wewe kweli hatujielewi kabisa. Wewe mwenyekiti wa hili genge anakuambia ujielewi. Taira mbumbumbu, huna akili, kichwa bogas, umejaa mwili huna lolote. Kweli? Na inaonekana hata huna kazi kwa mkeo.
Eh? Kanitukana. Kasema mimi sina kazi hadi kwa mke wangu. Hizo dharau. Na kwa vile Narabuku asipendi dharau, huyo kayatimba. Narabuku kuba babake huyo chenga chenga mbili chizi tu, mtoto mdogo na kwangu bado asumbui. Mama Amina, tuondoke Kisonoko nikamwonyeshe.
Pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Kwa hiyo Kibonge Maele, wajumbe wote mmeshindwa kufanya namna huyu bwana Narabuku asishinde.
Sasa nitafanyaje ndugu yangu? Hebu wewe, tuko watu 100, alafu kula ya ndio na hapana ya kwangu mimi peke yangu ndio hapana. Ningefanyaje? Na labda nikuuliza swali ndugu yangu, wewe hizi taarifa kakwambia nani?
Alinipa hizi taarifa ni bwana Kicheko.
Kumbe yule bwana hajui kujishikilia eh? Lakini mimi labda nikushauri kitu ndugu yangu. Unajua Kicheko akili hana. Na kama akili hana katika maneno 100 atakayokuambia, basi wewe shikilia moja au mawili. Yaani hizi taarifa ambazo amekuambia kama ni mtu mwingine wa ovyo ovyo hivi, ungekuwa tayari ushapaniki. Lakini kwa sababu mtu una busara zako, umeamua kuja kunifikishia mimi ndugu yako. Sio mbaya, ila achana naye bwana. Haya mambo mimi naomba yaishie hapa. Mimi kuna sehemu nawahi kidogo, ngoja nikaendelee na harakati zangu.
Sawa bwana, ila nisikilize kwa makini. Kwa haya maamuzi ambayo wajumbe mmechukua, lazima muyajutie, kwa sababu huyu bwana haishi na watu vizuri, haleti maendeleo yoyote kwenye genge letu. Sasa inakuwaje mnamchagua tena?
Yaani yule kashindikana usichokijua. Mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, tumuache yule bwana atawale na magenge yake. Mwache anyumbulike tu. Sasa utafanyaje baba? Jitu la motoni utafanyaje? Utashindikana nao? Achana naye.
Haya bwana.
Bwana, haya bwana. Yaani afadhali mimi nikajua Kicheko kayamwaga, na kama angeyamwaga mama yangu angelipa madeni yangu yote ambayo nimempa. Yaani pesa zangu zote ambazo nimempatia angenipa. Unafamasiana ni kuvuliwa nguo mtaani hadharani, na wenye vitu akijua, je itakuwaje? Sintone twende. Sintonekana mimi mpumbavu. Afadhali, asante Mungu.
Haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Haya sasa nimekuletea huyu hapa mwenyekiti chizi, hajielewi, hajitambui, malizana naye.
Iwe dada ya Kisonoko, muogope Mungu wako. Mbona unakuwa na roho mbaya hivyo kama mkanga sumu? Mimi kweli wa kumwambia maneno kama hayo Mr. Narabuku kweli? Naanzia wapi mie? Mnyonge, nguvu sina.
Ha, wewe tena nimekurekodi kwa taarifa yako, ushahidi wote nimempa, taarifa zako zote yani anazo.
We chenga chenga mbili. Mimi ni mwenyekiti ambaye sijielewi, punguani, sijitambui, nipo nipo tu.
Ah, baba wewe una akili. Una akili nyingi. Yaani wewe tajiri mwenye magenge yake hapa mjini. Tajiri kweli kweli, ukifa uozi na ukioza unuki na ukinuka tunakupulizia perfume mweusi kama super black baba.
Mweusi kama super black? Mimi?
Hizo sifa baba.
Kisonoko mimi mweusi kama Super Black.
Hapana baba, wewe Mwarabu.
Mimi ni Samboi, toto la Mama Zula, unaniita mweusi mimi? Mimi sombe sombe wewe. Hivi wewe Chenga chenga mbili, unatafuta nini mimi? Unanipa nzegere? Mashuzi? We chizi nini wewe? Hivi nyote Vingunguti mnatafuta nini nyinyi? Mnaniweza eh? Mnanimudu eh? Wewe bwana. Wewe bwana. Oho! Hapa umeyatimba.
Baba wewe Narabuku, usiamini wanawake. Unajua wanawake siku zote wamekaa kuchonganisha chonganisha, wanaume wanaweza kapigana kwa ajili yao, kwa ajili ya uongo wao.
Funga bakuli lako. Kisonoko amekurekodi na voice yako nimeisikia. Yaani wewe kunitoa mimi akili.
Ai.
Unabwata unauliza. Eh? Yaani wewe kunitoa mimi maana sina akili. Sasa nakupa funzo. Hapo una makosa haya. Kisonoko mangapi?
Mawili.
Mawili. Kosa la kwanza ni kunishushia heshima yangu, kuushusha utu wangu, kuushusha urais wangu na wenyekiti wa magenge haya yote. Mimi ndo presidenti bwana, presidenti wa magenge haya, na ikiwezekana sasa hivi naenda Tanzania nzima. Kosa la kwanza shilingi 50,000 kunishushia heshima yangu hiyo, kunishushia heshima yangu hiyo. Unatoa jicho kama bwana na mlango. Kosa namba 2, wewe nilikwambia usifungue biashara inayofanana na Kisonoko. Kwa nini umefungua?
Samahani.
Samahani. Hilo kosa namba 2, faini shilingi 50,000, jumla inakuwa 100,000. Utatoa utoi?
100,000? Ai.
Unasoma au unaandika? Nisikilize wewe, kama hautotoa hiyo 100,000, nakupa siku 3, fungasha mizigo yako, rudi Vingunguti, rudi kwa King Shua atakupokea, lakini hapa unaondoka.
Sikiza baba Narabuku, mimi leo nitatoka, nitaenda nyumbani Vingunguti, kesho nikirudi unaona hivi nikuletee nyama.
Mimi nakulaga nyama za bukubuku. Nataka 100,000, utatoa utoi?
Nitachanganya mambo vidude. Nitapa hiyo hiyo.
Kisonoko, hiyo 100,000 iko chini yako. Hakikisha anaitoa isivuke siku 3, la sivyo anaondoka. Narabuku kuba babake. Chenga, shusha mikono chini hiyo. Shusha. We kwangu ni Mama Amina na bado sumbui.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production